Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin wa ba'du. Watukufu Islam, tunayo kila sababu ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katuwafikisha ndani ya muda huu tukawa ni wageni wake na tukawa tuko kwenye kiwanja bora miongoni mwa viwanja vya peponi ambavyo ni bora kwa hapa duniani, napo ni hapa msikitini. Lakini pia tuna kila sababu ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo kaahidi msamaha na pepo kwa wale watu watakaokaa ardhini kwa ajili yake na kwa kulitaja jina lake. Lakini pia tuna haki ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo tayari ameshawajibisha mapenzi yake dhidi yetu, kisa na sababu tumekaa kwa ajili yake, tutapeana nasaha kwa ajili yake, lakini pia tutakuwa tumetembeleana kwa ajili yake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu yale mazuri yote ambayo hupatikana kwenye vikao kama hivi atupe, na tuepushie na shari zote ambazo hupatikana nje ya vikao kama hivi. Tusemeni amin. Watukufu Islam, kama ilivyotangulia taarifa kwamba muhadhiri wa leo hii alitarajiwa kuwa ni shekhe wetu mpendwa Sheikh Mselem bin Ali, lakini kwa bahati mwanadamu hupangilia, lakini na Mungu huwa kapangilia, kwa maana kamtangulia, na lile la Mungu halina bahati nasibu wala dharura, limekuwa lile ambalo Mungu kalipangilia kwa leo hii kwamba mimi nije nikaimu nafasi yake hiyo kwa ombi lake mwenyewe, ima kwa ruhusa yake mwenyewe, na inshallah ataonana na nyinyi kwa siku nyingine, kwa sababu ni mtu wetu wa kawaida. Sasa kwa vile Waswahili husema paukwa pakawa, sisi kwa leo hii tumekuwa ni mfano wa kiraka, kama kwamba kinaweza kuchafua lile umbile la nguo, lakini huwa kina faida, na pengine bila ya kuwepo hata mtu angeliswali kwa kukosekana kiraka hicho, basi swala isingelisihi. Lakini kwa kuwepo kiraka hicho ambacho kitastiri rangi ya ngozi, ambacho kitastiri muonekano wa ngozi, basi huenda swala ikawa itakuwa ni yenye kukubalika, kwa sababu ile sharti moja katika sharti za swala itakuwa imepatikana. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa leo hii tulijue hilo, na inshallah tutayapata yale yote ambayo tulikuwa tuyapate kwa ujilio wa shekhe wetu, na akiwa amedharurika kwa siku ya leo. Ndugu zanguni katika imani, kabla ya kuelezeni ni nini hasa tutakizungumza, kama ilivyotangulizwa kwamba haya tutakayoyasema inshallah kwa muda wa mbele tutayaona na mengine tutayasikia kupitia redio, kwa maana tutakuwa tuna vyombo viwili, tutachukua kwa ajili ya redio, lakini pia tutachukua kwa ajili ya TV, ili wenzetu waliokuwa hawakuhudhuria hapa na wao watuone wapate faida na wayasikie mazuri katika yale tutakayoyazungumza. Na kama ilivyoelezwa kwamba mwishoni kwa mazungumzo yetu mafupi tutakuwa tuna muda wa masala ambayo tutayachukua kwa ajili ya TV na tutayaacha kwa ajili ya radio. Sasa watukufu wa Islam, baada ya utangulizi huo, lile ambalo tutalizungumza kwa muda huu itakuwa ni mada mmomonyoko wa maadili. Mada yetu ya leo itahusiana na swali zima la mmomonyoko wa maadili, yani maharibiko ya jamii, wapi tumefikia kwa hivi sasa. Ndugu zanguni katika imani, yakulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkami kitabihi al-aziz, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mlioamini, kwa maana enyi ambao mmekubali kuwa Mungu ni mmoja na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa haki. Qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, kwa sababu huko mbele kuna hatari. Qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za ahli zenu. Ahli ni neno linalozunguka mzunguko mkubwa. Ahli yawezekana ikawa ni wake, ahli ni watoto, na ahli ni jamaa wale ambao utakuwa unaongoza kama wewe ni kiongozi wao kwa upande mwingine. Jiokoeni nyinyi na ahli zenu kutokana na moto mkali. Waquduha nnasu walhijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Ndugu zanguni katika imani, moto huu ambao Allahu subhanahu wa ta'ala anatulazimisha, anatuwajibisha tujikinge sisi na nafsi za wenzetu kutokana na moto huu, kausifu kuwa ni moto mkali. Na hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, narukum hadhihi, moto wenu huu munaotumia hapa duniani, dunia nzima, juz'un min 70 juz'in min nari jahannam, huu ni sehemu moja tu huu inayotokana na sehemu 70 za moto wa Jahannam. Fikiria, sehemu moja tunapata manufaa zote dunia nzima, lakini kama kwamba sehemu 69 zitakuwa zinatusubiri sisi huko akhira, iwapo sisi tutakosea kuishi hapa duniani tukaishi kwa vile ambavyo tumehitari, yani tumechagua tu, na tukawa tumeshindwa kuishi kwa matakwa ya yule aliyetuweka hapa duniani. Kwanza tunautambulisha huu moto ambao Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi wenyewe tujiokoe. Walillahi alhamdu, na hili tunalolifanya ni moja miongoni mwa kujiokoa na moto huu. Lakini isiwe ni sisi tu, ahli zetu, kutakuwa kuna ahli kama ni wake, watoto, majirani na wale ambao tutakuwa tunawasimamia kama sisi ni viongozi au iwapo sisi tutakuwa tumekuwa viongozi. Lakini sio hivyo tu. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ndani ya msikiti wa Madina, na akawaambia maswahaba zake, lau kama ndani ya msikiti huu wangeli kuwemo watu 100,000 au yazidun, au wakawa wanazidi kidogo, halafu akatoka mtu mmoja wa motoni akaingia humu msikitini, fatanafasa, halafu akarejesha pumzi, lahtaraka almasjidu wa man fihi, Ungeliungua msikiti na vyote vilivyokuwemo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mara nyingine mtu hutajiwa moto wa Jahannam. Usifanye hili, Mungu halitaki na ameahidi moto. Kwa jeuri ima udhaifu wa mwanadamu hufikiria kusema huo moto umeumbiwa watu. Ikiwa sote tutaswali, sote tutakuwa ni wema, atakwenda kuingia nani? Yani mara nyingine mtu huwa anajibu maneno ya ufedhuli kama haya, kama kwamba labda huu moto anao babu yake, atazungumza naye kienyeji na asiingie. Lakini huu ni mukhtasari mdogo wa kuujua moto, kwamba huo moto tunaoogopeshewa sisi tusende tukauingia moto huo ambao umeandaliwa kwa makafiri. Moto huo sifa yake mbili ni hizo tulizozitaja. Lau tungelikuwemo hata msikiti huu watu 100,000 na zaidi, mtu wa motoni akatoka akaingia kidogo tu akatoa zile pumzi, basi kila kitu kingeliwaka. Lakini kumbuka na lile tulilolitanguliza kwamba moto wenu huu mliokuwa nao hapa duniani ni sehemu moja ya 70 za moto wa Jahannam. Ya Rabbi, tunakuomba utukinge sisi kutokana na moto mkali. Watukufu wa Islamu, iliposhuka aya hii, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mlioamini zilindeni nafsi zenu, zikingeni nafsi zenu na nafsi za ahli zenu kutokana na moto mkali. Alikuwepo Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, tayari nafsi zetu tumeshaziokoa na moto. Tulikuwa sio Waislamu, tumeingia ndani ya Uislamu, tumepata cheti maalum kinachoonyesha sisi ni halali kuingia peponi isipokuwa wenyewe tutakapokataa. Ya Rasulullah, vipi tutazikinga nafsi za ahli zetu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar ibn al-Khattabi, muamrishe hao yale ambayo Mungu kawaamrisheni, lakini na muwakataze ahli zenu kutokana na yale ambayo Allahu subhanahu wa ta'ala kawakatazeni. Kwa maana mkiamrisha mema watu kuanzia nyumbani, majirani na wengine, na mkawakataza mabaya watu kuanzia nyumbani na majirani na wengine, mtakuwa mumemaliza kazi, nyinyi mmeshajiokoa, lakini na nafsi za wengine mtakuwa mumeziokoa, kwa sababu hutarajiwa na ndivyo ilivyo kwamba ukumbusho huwafaa wale wenye imani. Ndugu zanguni katika imani, tukiwa tunaanzia mada yetu juu ya mmong'onyoko wa maadili, tunasema ndugu zanguni katika imani, hizi zama tulizokuwa nazo ni zama zilizoharibika, ni zama za mwisho. Lakini kusema ni zama zilizoharibika kama kwamba ni uonevu, bali sisi wenyewe ndio ambao tumeharibika, kwa sababu wakati ni ule ule, kama ni siku ni siku ile ile, lakini sisi wenyewe ndio tunaendelea kuiharibu hii dunia kwa kuharibu nyakati hatua kwa hatua. Sasa ndugu zanguni katika imani, jamii itatengenea na kuondoka mmong'onyoko wa maadili kwa kushirikiana mambo matatu. Kwanza tunaanza hivyo, utaondoka mmong'onyoko wa maadili na maharibiko ya jamii pale ambapo watu watatu watalingana wakiwa na malengo mamoja, wakiwa wanasaidiana. Kwanza ni baba mzazi. Huenda huyu akawa ana uwezo wa kuyaharibu maadili kuanzia nyumbani mwake kama utakavyoona, lakini na nje ya nyumba yake pia, hadi kuiharibu jamii yote kwa ujumla. Mtu wa pili anayeweza kuyatengeneza maadili na kutengeneza jamii njema ni mke, yani ni mama mzazi. Lakini mtu wa tatu Mtu wa tatu anayeweza kuyafanya maadili yawe ni mazuri ni yule atakayekuwa Mungu kampa mamlaka ya kuwasimamia wengine, ima kuwaongoza wengine, hata kama ni wa ngazi ya chini, licha wa yule wa ngazi ya juu. Watu watatu hawa wakiishi duniani wakiwa wanajitambua, baba mzazi, mama mzazi na yule mwenye mamlaka katika jamii, watakapojitambua wao ni nani, kazi yao ni nini, basi jamii yote itatengenea. Maharibiko hayatoacha kuwepo, lakini siyo yale maharibiko ya wimbi kwamba kila kukicha maadili yanamong'onyoka, kwa maana yanaharibika. Sasa baada ya kujua watu ambao wanaweza kuitengeneza jamii, turudi kwa upande wa pili, watu wanaoweza kuiharibu jamii si wengine ndugu zanguni, ni hawa watatu tuliowataja. Na haya yote tunayasema kwa dalili kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullukum ra'in, kila mmoja kati yenu nyinyi ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyatihi, na atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na uchunga wake, vipi kauchunga. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, enyi ndugu Waislamu, kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja kati yenu nyinyi atakwenda kuulizwa kuhusiana na uchunga wake. Ndugu zanguni katika imani, lau kama imani zetu zingelikuwa zimekamilia, basi ingelitosheleza kila wakati kuwa tunafikiria kauli hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba nyote nyinyi ni wachunga na kila mchunga atakwenda kuulizwa juu ya mchunga wake. Ndugu zanguni, umejiandaa nini pale ambapo umeifikia siku ambayo mtoto wako atakuwa yuko kushotoni, mke wako atakuwa yuko kuliani, na mema yako yatakuwa yako kuliani, na kushotoni kwako yako mabaya, na mbele yako unaoona ni moto, na hawa mke watoto wamekusimamia, majirani wamekusimamia, kila mmoja ana mashtaka yake. Yeye atakuwa tayari kaangamia, lakini na wewe utakuwa umeangamia, kwa sababu utakuwa ndiyo kiongozi wa hawa. Tuikumbukeni ndugu zanguni katika imani siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma minkum min ahadin, hakuna yoyote kati yenu nyinyi, illa sayukallimuhu rabbuhu laisa bainahu wa bainahu tarjuman, hakuna yoyote kati yenu nyinyi isipokuwa itafikia siku atasemeshwa na Mola wake, baina yake na Mungu patakuwa hapana mtu wa kutafsiri. Fayanzuru aymana minhu, ataangalia mtu kuliani kwake, fala yara illa ma qaddama, hataona chochote isipokuwa kile alichokitanguliza katika kheri. Fayanzuru ash'ama minhu, ataangalia mtu kushotoni kwake, fala yara illa ma qaddama, hataona chochote isipokuwa kile ambacho kakitanguliza. Fayanzuru min tilqai wajhihi, ataangalia mtu mbele yake, fala yara min tilqai wajhihi illa an-nar, na hataona upande wa mbele isipokuwa atakuwa ameuona moto. Lakini huku kuliani kuna mke au kuna wake, na kushotoni wamesimama watoto 10, 15, 20 mpaka 30, pengine mtu mara nyingine huwa anao, watakuwa wamekaa upande huu. Mke anamwambia Mungu, ya Rabbi, huyu alikuwa Ndiye mume wangu au mume wetu, ametutelekeza tushangamia leo hii. Hakutuamrisha mema huyu wala kutukataza mabaya, bali alikuwa yeye ni kinara wa kutuelekeza kwenye yale mabaya, na kajisahau na akatusahau sisi kutuamrisha mema. Ya Rabbi, hakika wewe umesema kuwa ni hakimu mwadilifu. Ya Rabbi, onyesha uadilifu wako leo hii kwa huyu ambaye katutelekeza na leo hatuna salama. Lakini na mtoto ima watoto na wao watakuwa nasubiri watoe mashtaka kama hayo. Ndiyo Allahu Subhanahu wa Ta'ala akasema, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia kaka yake, ndugu yake. Walikuwa wana mipango mizuri hapa duniani na inakwenda na wameishi vizuri, lakini kuna mwingine kumbe hakuishi kama ni kaka yake, aliishi kama yule ni adui wake, tena aliyekafiri. Kwamba mtu siku hiyo ataulizwa vipi kaishi na ndugu yake, awe ni mume awe ni mke, lakini kwa kesi itakavyokuwa ni kubwa, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake wa baba mmoja mama mmoja, wa ummihi wa abihi, na mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, lakini atamkimbia hata yule mke aliyekuwa akimpenda, akiumwa na yeye anaumwa, lakini siku hiyo atamkimbia sambamba na yule mke atakavyokuwa anamkimbia mume, lakini na baba atakuwa anamkimbia mtoto na mtoto anamkimbia baba, mama anamkimbia mtoto, lakini mtoto anamkimbia mama, hadi jirani, na wao watakuwa wako nyuma wamekuja kushtaki. Kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachunga. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na kila mmoja kati yenu nyinyi ndugu zanguni atauliziwa kuhusiana na uchunga wake. Siku ambayo utakuwa umesimamishwa mbele ya Mola wako unatetemeka, nyama za hapa zinagongana na bega, unatetemeka tena kwa kasi kwelikweli. Na siku hiyo Allahu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameghadhibika. Sasa Mtume anafafanua kwa kusema, al-imamu ra'in, kiongozi wa nchi, kuanzia hata wale tunaowapenda ndugu zetu masheha. Kutajwa mtu kwa kuzinduliwa haaibishwi. Al-imamu ra'in, kiongozi, hata yule wa nyumba kumi yule, ra'in ni mchunga. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa juu ya uchunga wake. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala akakupa mtihani mpaka unaitwa wewe ni kiongozi, na ndiye kwa sababu watu hawana kwa kukimbilia isipokuwa wanakimbilia kwako, fahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ayyuma ra'in, mchunga yoyote, ghasha ra'iyatahu, atakayeufanyia khadaa uchunga wake, hakutekeleza majukumu yake, alidhania kuamrisha mema, kukataza mabaya ni kazi ya shekhe tu ima khatibu juu ya mimbari siku ya Ijumaa, fahuwa finnari, huyo ahakikishe kama hakuamrisha mema mpaka maadili yakaharibika, akaharibika huyu kisha yule, na yeye akawa kalichangilia hilo, kaona labda nafasi aliyopewa kama kwamba kapewa na binadamu, kumbe Mungu kapangilia aipate nafasi hiyo, lakini akashindwa kuitumia ipasavyo. Basi huko mbele, ndugu zanguni, kuna moto. Sisi hatumuingizi mtu yoyote motoni, lakini tunanasihiana kwa kusema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ayyuma ra'in, mchunga yoyote, mpaka wewe baba wa nyumba, tunakuja huko huko, tumeanzia juu tunakuja chini. Ghasha ra'iyatahu, atakayefanyia khadaa uchunga wake kautelekeza, Kashughulikia yale aliyoyaona haya ni ya kwake tu, akayaachilia mbali yale ya Mungu, akajisahau. Fahuwa finnari, huyo kama hatajirekebisha atakwenda motoni. Ndugu zangu ni katika imani, al-imamu ra'in, kiongozi ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyatihi, na ataulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na uchunga wake. Na wewe ukiwa ni kiongozi ufahamu kuna uchunga wa amma, ni raia zako wote, lakini kuna riayatul khassa, uchunga binafsi ni mke na watoto. Huu ni uchunga binafsi, lakini utakuwa una ziada, kuna uchunga wa amma kwa popote pale ulipopatawalia. Inna Allaha sailuka, hakika hakika Mwenyezi Mungu atakwenda kukuuliza. Na baya zaidi, ndugu zangu ni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ma min amiri ashara, hakuna kiongozi yoyote aliyewaongoza watu 10 yeye akawa ni mkubwa kwa hao, illa ata yauma alqiyama, isipokuwa atakuja siku ya Kiyama, waqad ghullat yadahu fi unukihi, na hakika mikono yake imefungwa hapa shingoni kwa pingu na minyororo. Fakkahu adluhu, uadilifu wake ndio utakaomfungua akawa huru, au aubakahu jauruhu, au jeuri yake aliyokuwa akiitoa kwa wanaowaongoza, kakosa huruma, kakosa busara, kawa hana mapenzi nao, kawatenganisha. Basi ndivyo hivyo hivyo alivyotoka kaburini, kafungwa mikono na miguu, ndiyo hivyo hivyo atakavyoingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo atatupa uongozi hata wa kusimamia watu 10 huku huku uliko, basi tufanyie haki na tuamrishe mema na tukataze mabaya. Ni haki ya kila kiongozi, akiwa ni wa nchi, akiwa ni wewe kama ni baba au mwingine kama ni mama, kama tutakavyokuwa tunashuka kidogo kidogo. Ndugu zanguni katika imani, maadili yanaharibika, na tumesema kwamba wenye dhamana ya maadili dunia hii ni watu hao watatu. Mmoja ndiye huyu ambaye tunamzungumza kwamba na yeye atambue kwamba atakwenda kuulizwa kwa nini jamii ikaharibika, ulikuwepo, kwa nini wewe usitumie nguvu? Na wakati wewe hata kama ni baba uliambiwa kwamba utumie amri, kwa nini hata nyumbani mwako hukutumia amri? Nani kakuzuilia juu ya hilo? Ndugu zangu ni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema vile vile, manistaraahu Allahu ra'iyatan, mtu ambaye Mwenyezi Mungu atammilikisha uchunga, akawa anaitwa kiongozi, akawa anaitwa mheshimiwa, akawa anaitwa mume wangu, bwana wangu, naye ni mchunga huyu. Walam yuhitha binasihatin, na asitoe nasaha zozote. Kama ni baba nyumbani anajua kulisha tu, hana nasaha kwa mke wake kuhusiana na masuali ya dini, lakini hana nasaha hata kwa watoto. Illa harrama Allahu alayhi aljanna, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa mchunga kama huyu ataharamisha pepo. Ndugu zangu ni katika imani, sote ni wachunga. Usiangalie juu wala usiangalie chini, jiangalie wewe mwenyewe. Hadithi ya Mtume imekukosa wapi? Wakati anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, warajulu ra'in, na mwanamme na yeye ni mchunga. Wa mas'ulun an ra'iyatihi, na ataulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na uchunga wake. Ndugu zanguni katika imani, tutaulizwa sisi kama ni mababa au kama ni waume, namna gani, kwa namna gani tumewaokoa wake zetu kutokana na moto, Inna Allaha sailu kulla ra'in amma staraahu, hakika Mwenyezi Mungu atamuuliza kila mchunga kuhusiana na kile alichokichunga. Hafidha am dhayaa, kakihifadhi kwa kukitendea haki. Je, wewe ni mume, mke umemfanyia haki, umemwamrisha mema, mabaya umemkataza? Jirani umemfanyia haki, mema umemwamrisha, mabaya umemkataza? Jibu kuanzia sasa utakuwa unalo mwenyewe. Lakini hata yasala rajula, ataulizwa mtu maswali mbalimbali yasiyopungua 100, mpaka itafikia wakati Mungu atamuuliza mwanamme sasa an ahli baitihi, kuhusiana na watu wa nyumbani mwake. Leo hii yawezekana sisi tupo hapa msikitini, lakini tukawa tunao wake hawaswali. Yawezekana ikawa sisi tupo hapa msikitini, lakini yawezekana kukawa kuna wake zetu leo hii ni kama siku ya mwanzo kuvaa hijabu kwa sababu ya muhadhara. Na pia kwa hilo tunashukuru. Lakini yawezekana ikawa leo hii unaye mke havai hijabu, unaye mke ana kila aina ya maasi ya dhahiri licha ya yale ya siri, lakini wewe mwenyewe ni khamsu salawati, wala hujiangalii kulia wala kushoto. Una kasoro gani? Ujirekebishe mapema kabla ya kukutana na Mola wako na akakusimamisha akakuuliza kuhusiana na majukumu yako. Leo hii tukija kwenye masuali ya ulezi, wanaume walillahi alhamdu tunaoa, ni jambo zuri na Mungu anaturuzuki watoto, lakini kwa kiasi gani kama sisi ni wachunga tunawasimamia watoto hawa wawe ni watoto wema? Tukiondoka duniani tuwe tumeacha fahari ya watoto, hakuna siku ipitayo wawe wanatukumbuka kwa kutuombea dua. Ni watoto gani hao tuliowatayarisha leo hii, iwapo kesho itakuwa ndiyo siku ya kuondoka kwetu duniani? Tutaona ndugu zanguni katika imani, maadili yameharibika, ulezi wote kaachiwa mama mzazi, ulezi wote kaachiwa mama mzazi. Na kama mwanzilishi wa kuuleta ulezi huu ulikuwa ni wewe mume. Leo hii yawezekana mume akawa anamjua mtoto wake yuko darasa la ngapi, mwezi gani atafanya mtihani, lakini hamjui mtoto wake yuko juzu ya ngapi, kahifadhi juzu ngapi, bali yeye mawazo yake yote yako kwenye dunia. Ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa watu wanaochangia kuharibika, kumong'onyoka kwa maadili ni sisi wanaume, yani ni sisi mababa wazazi, kwa kuto kuwasimamia ipasavyo wake zetu na kuto kuwasimamia ipasavyo watoto wetu. Na siku yoyote ile, ndugu yangu, ukimtelekeza mke, basi umejiharibia mustakbali wako, kwa sababu Waarabu wanasema al-ummu madrasa, mama ni kama chuo. Idha a'adattaha, utakapomuandaa mama mzazi, yani wewe mume utakapomuandaa mama mzazi wa watoto wako, kwa maana ukamwandaa vizuri mke wako, a'adatta sha'ban tayyiba al-a'raqi, utakuwa umeandaa taifa lenye mizizi madhubuti. Al-ummu madrasa, Waarabu wanasema mama ni chuo. Idha a'adattaha, utakapomuandaa huyo mama, a'adatta sha'ban, utakuwa umeandaa taifa tayyiba al-araqi, lenye mizizi imara. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, ili kuyanusuru maadili yasiendelee kumong'onyoka, kwa maana jamii isiendelee kuharibika, sisi wanaume tuwashikilie wake zetu kwa kuwaamrisha mema, kuwakataza mabaya na kuwakumbusha kwamba na wao ni wachunga.
Sambamba na vile ambavyo sisi tumekuwa ni wachunga, kama ni namba moja, wao watakuwa ni wachunga namba mbili. Tunafahamiana ndugu zanguni? Al